Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mheshimiwa Waziri Masauni, Naibu Waziri wa Wizara yetu ya Michezo, Mheshimiwa Spika mstaafu, mzee wetu Mzee Ndugai, waheshimiwa wabunge, wageni waalikwa, wakurugenzi wa taasisi mbalimbali ambazo tumeshiriki hapa. Assalamu alaikum. Wenzangu wameshasema mengi na MC hapa amekuwa akihusia kwamba leo ni siku ya kula kula na kufurahi, sio siku ya kusema. Na kwa sababu sikujiandaa kusema, lakini nimeomba kusema, ngoja niseme tu kidogo kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi. Na mimi pia nichukue fursa hii kumshukuru sana mzee wetu Mzee Ndugai kwa kuanzisha wazo la kuwa na tawi letu pale Mjengoni. Lilikuwa ni wazo jema, lilikuwa ni wazo la kujenga umoja, lakini pia kuimarisha klabu yetu ya Simba. Tunakushukuru sana kwa niaba ya bodi ya klabu ya Simba. Lakini pia Mheshimiwa Shangazi, tunakushukuru kwa kazi kubwa uliyoifanya na kamati yako ya maandalizi. Tumeona watu wazuri wamependeza. Bila shaka kuna cost effective hapo. Kwa hiyo wale kamati ya maandalizi nishukuru sana kwamba mmefanya kazi nzuri na washukuru sana. Watu wanaweza kusema timu yetu labda haikufanya vizuri. Mimi niungane na wenzangu, Simba haijawahi kufanya vibaya. Wenzetu walishabikia medali, si mshindi wa pili. Na sisi tumekuwa washindi wa pili hapa wa ligi. Tumefanya vibaya. Kwenye ligi sisi tuna wa pili. Na wao wameshangilia medali kule wakiwa wa pili. Kuna shida gani? Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba ndani ya miaka mitano hii tumetransform klabu yetu kwa asilimia kubwa sana. Katika makombe 16 tulioshindania, makombe 13 yamechukuliwa na Simba. Kwa hivyo unaweza kuona tumepiga hatua kwa kiwango gani. Lakini pia ndani ya miaka mitano nyuma timu yetu ilikuwa na nafasi ya 72 Afrika. Sasa tuko nafasi ya 8. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunaifikisha klabu yetu kwenye dira ya dunia. Tujipigie makofi Simba. Lakini niseme jambo hili leo tulilolifanya hapa ni jambo ambalo linatakiwa kuendelezwa, si Mjengoni tu, kwenye matawi mengine, na sisi tuko tayari kuja kushirikiana na viongozi katika mashughuli kama haya, kwa sababu ndio kujenga umoja na kuimarisha klabu yetu. Nisisahau kutoa shukurani kwa JKT Makutupora. Nimewaona wachezaji wale, nimeona mziki mzuri, wametuburudisha, tunawashukuru sana. Lakini niseme jambo moja, tunakwenda kwenye wiki ya Simba Day, tunakwenda kuanza msimu mpya. Tutakuwa na matukio mengi sana. Timu yetu ni vizuri na nyinyi mkafahamu kwamba tunakwenda kwenye pre-season, tunafanya usajili wa kutisha, wa kina, wa malengo, ili kuleta timu ambayo tutavuka kidogo Afrika. Sisi hatulengi Tanzania, huko Afrika. Ile robo finali tunataka tuvuke kidogo twende mpaka finali kwenye klabu bingwa ya Afrika.
Lakini tutakuwa na tukio la Simba Day. Hili ni tukio muhimu sana kwetu, linatukutanisha pamoja, kutambulisha wachezaji wetu, kufurahi. Lakini pia mwaka huu tutakuwa na tukio maalum kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaenzi wazee wetu, viongozi wetu wa zamani kama Mzee Thabit Kombo, Mzee Rupia, Mzee Makamba, Mzee Sita, marehemu. Wako wengi. Basi kwa mchango wao mkubwa ambao wameitumikia klabu hii, basi kwenye tukio lile tutafanya kitu kizuri kwa ajili ya kuwakumbuka. Na management ya Simba iko hapa, nafikiri wataishughulikia hiyo. Nimefurahi sana leo kumuona Mama Sita. Mama Sita huyu, wakati ule mzee tukiwa na jambo letu linatusumbua, tunakwenda saa 6, saa 7 za usiku. Mama huyu alikuwa anatufungulia mlango. Mimi binafsi miaka 30 nyuma nimekwenda kwa mzee Sita saa 7 za usiku. Mama ameshuka, ametupokea. Sasa mzee amelala, lakini niwatengezee mayai wanangu saa 7 za usiku. Huyu mama kwa ajili ya Simba. Nadhani amesahau, lakini mimi nakumbuka. Kwa hiyo hawa wazee tuliwasumbua sana kwenye Simba hii. Kwa hivyo tunawakumbuka na sisi tunakukumbuka sana mama. Lakini tunashukuru na wengine wapo hapa ambao nisitawataja majina, lakini tunajua michango yenu wote. Wenzangu wamesema kuwahutubia viongozi ni kazi ngumu, lakini CEO wetu ameshatangaza mpango wake. Yako mambo mengi mazuri ambayo mengine tusingeweza kuweka hadharani, lakini niwaahidi kwamba klabu yenu iko salama na itaendelea kuwa klabu bora na itaendelea kufanya vizuri na itaendelea kutikisa Afrika. Leo nimepata kujua kwamba Mheshimiwa Masauni tukikutana msikitini kule, salamu alaykum, kumbe anaumia. Pole bwana. Ukiwa kiongozi ndio hivyo tena. Baada ya kusema haya, nichukue fursa hii ya mwisho kuwashukuru tena. Tuendelee kusherekea, tuendelee kula, tuendelee kufurahi na kunywa. Kwa niaba ya klabu ya Simba na bodi ya Simba tunawashukuruni sana. Mjengoni. Hii ni corporate gala, nimeona eh? Wekundu wa Mjengoni, tunawashukuruni sana sana sana. Mmefanya kazi kubwa. Asanteni sana.
Ninaomba tupige makofi mazito tena kwa mwenyekiti wa bodi ya Simba.